Mbunge wetu mstaafu wa jimbo la Arusha, rafiki yangu sana Mheshimiwa Baba Askofu, mtu ambaye amenitia moyo sana akiwa nje, Mheshimiwa Lema. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake, kwa Shalema. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu, Baba Askofu mkuu wa kanisa letu, Baba Askofu akiwa Baba Askofu wote mlioko hapa, waheshimiwa viongozi mlioko hapa, rafiki yangu mchungaji, sisi tunakupenda sana. Penda sana. Mimi sikustaafu, walinistaafisha hawa. Lakini naendelea kufanya kazi. Na nimesikia kwa mzee wangu Kimei kuna shida ya maji, tapita pita kumkumbusha Mwigulu. Tapita pita wiki yote, nitapita Same. Kama mnataka nisipite, mnakuja kuongeza nguvu hapa ya kanisa. Ikipita itakuwa hatari sana. Baba Askofu Mkuu, duniani kote mataifa yaliyoendelea wazee walilea vipaji. Kanisa lisisuffocate talents. Kanisa likuze talents. Makampuni yote makubwa duniani, ukiangalia Uingereza, nenda Ujerumani, nenda Marekani, wazungu ni shareholders, lakini wanaofanya ile kazi chini ni vijana wa Kihindi, Bangladeshi, wa Nigeria, lakini wanaosikika ni watu ambao wala wajui zile software zinafanyaje kazi. Mtu mwenye hekima ya Mungu atapanda kupitia vipaji vya vijana mnaowakuza. Baada ya kusema Baba Askofu, mimi nilikuwa uhamishoni lakini ni Mchaga, hela ziko uhamishoni. Na niliposema, nilikuja hapa nikasema nitatoa milioni 3 na tukienda lunch nikifurahi naweza nikamaliza mchezo leo ama tukapunguza kidogo. Lakini Esther na Halima tulikuwa tujaonana toka nimeondoka, na ni dada zangu kabisa, ni dada zangu kabisa. Esther Jo. Na aliniuliza unataka kufanyaje? Alinionea huruma, akaniambia sasa, akaniambia unataka kufanyaje? Nikabana nilikuwa na mpango wa milioni 3. Akasema hapana, piga 4, moja nitakupa mimi. Kwa hiyo mimi natoa milioni 4, na ndo sababu nilikukumbusha nikwambia kwamba sio mbunge mstaafu. Umeona nguvu ilivyo sawa sawa. Mungu akubariki sana.
Asante sana Mheshimiwa mbunge. Asante sana dada Halima, dada yangu dada Esther. Nashukuru sana. Makofi mengi kabisa. Mungu awabariki sana. Asante sana Mheshimiwa Lema. Asante sana. Na nipende kutumia fursa hii kwa moyo wa heshima na unyenyekevu mkubwa sasa kumleta kwenu Mheshimiwa Naibu Waziri wa